Wa masuala yanayohusiana na money financial, yani wakala mkuu ambaye nipo kwenye wakala mkuu wa Vodacom, Tigo, Airtel, CRDB na makampuni mengine. Lakini kabla ya kuanza biashara, mimi nilikuwa kwanza ni msajili wa simu, nilikuwa nafanya kama freelancer. Freelancer ni hawa vijana wanaozunguka mitaani wanasajili line. Nilikuwa nimekuja Mafia hapa, yani baada ya kumaliza masomo, niliporudi sasa nyumbani nikasema natafuta fursa. Baada ya kutafuta ile fursa, nikawa kama msajili wa mtandao wa simu. Baada ya kuwa msajili, pia baada ya pale kama baada ya mwaka nikapendekezwa kuwa kama team leader. Team leader maana yake ni kiongozi ambaye anasimamia eneo hili la Mafia kwa ajili ya masuala ya kusambaza huduma za mtandao wa simu ambao ikiwemo vocha, ikiwemo wakala na huduma nyingine. Nilifanya biashara hiyo nilianza na mtaji tu kama wa shilingi 50,000 ambayo ilitakiwa niwe na line za kuuza zile. Baada ya pale nilipokuwa nimetoka kwenye freelancer, baada ya kufanya vizuri kwamba Mafia manake ilikuwa kuna wateja wachache, ilikuwa kama kuna wateja almost wateja 1,000 wa mtandao wa simu ambao walikuwa wanafanya kazi. Baada ya hapo nikaweza kufanya activation ambazo zilizotimia kama 10,000. Kwa baada ya kufanya activation 10,000 kwa ile 10,000 nikapata nafasi ya kuwa team leader ambaye mimi sasa natakiwa nitengeneze vijana ambao wa kuweza sasa kusambaa Mafia nzima, ambao vijana mnaona kwenye mitandao ya simu, mfano mnaona kuna magazebo, mabanda ambao wanafanya usajili na vijana ambao wanazunguka mitaani, wale ambao wanafanya usajili, wale vijana mimi wapo katika timu yangu katika hiyo mtandao wa simu ambao nipo. Kwa hiyo nilikuwa kama team leader. Kwa hiyo nilipotoka freelancer nimekuja team leader. Baada ya hapo, baada ya kufanya vizuri zaidi, ikabidi niende kwenye kitu wanaita wakala mkuu. Wakala mkuu ni hii masuala ya kuhusu kusambaza floti kwa ajili ya mawakala ambao wa Tigo Pesa, sijui yani mitaani mitaani huko. Baada ya kufanya vizuri hapo, ina maana kuwa kila siku ninapofanya vizuri, maana yake ilikuwa sisi tunalipwa kwa mfumo wa commission. Commission yangu ya kutoka freelancer ilikuwa mara ya kwanza kabisa nilipokea 200,000. Baadaye mpaka namaliza freelancer, maana yake nikawa nimeenda hadi kwenye 1 milioni. Baada ya kutoka pale sasa nilipokuwa team leader, maanake na commission zinapanda. Baada ya kupanda commission na huku biashara kuongezeka, maana yake mimi na mwenzangu ikabidi tuwe na fikira moja ambayo tulifungua kampuni, kwa sababu fursa nyingi hazipatikani kama hauna kampuni. Baada ya kukua inabidi uwe na kampuni, kama pale Jeremia alivyoelezea kwamba kuna baadhi ya vitu kwamba ukiwa kama hauna kampuni kuna watu hawawezi kuamini kukupa biashara yako. Kwa hiyo ilibidi tufungua kampuni ambayo baada ya kufungua kampuni hiyo, kwa kampuni inaitwa Mosafi Service Limited ambayo tunafanya masuala ya mobile money and financial service, ambayo kama natolea ushuhuda kwamba kama mshai kuona CRDB pale, mshai kuona Tigo, mshai kuona Airtel Money ya Kigamboni, mshai kuona NBC, zile ni kampuni ile ni mojawapo ya biashara ambazo tulizokuwa tunafanya. Baada ya kutoka kidogo kidogo, ndio tukaamua kufungua kampuni. Baada ya kufungua kampuni, maana yake ndio tumewekeza zile biashara za financial service. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana ya kufungua kampuni na ili uweze kukua zaidi, kwa sababu kuna watu hawawezi kukupa tenda kama wewe haujafungua kampuni. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo, ikabidi pia mimi nipo kwenye masuala ya utalii, niliona fursa kwenye utalii. Kwenye utalii ni kampuni yetu inaitwa Afro Shek Safari. Kabla ya kuanzisha Afro Shek Safari, Afro ni kijana ambaye mmoja alikuwa anafanya masuala ya uvuvi. Baada ya yeye kufanya masuala ya uvuvi na huku kuna masuala ya papapotwe. Baada ya kuona hilo opportunity, tuliunganisha timu ambayo hapo yeye ni mtaalamu wa masuala ya uvuvi na masuala ya kupeleka wageni kwa ajili ya papapotwe. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi na mimi ni by professional ni mtu wa marketing. Kwa hiyo nikaunganisha ile, mimi najua masuala ya marketing na yeye anajua masuala ya papapotwe. Kwa hiyo tukaunganisha timu, tukasajili kampuni. Ile kampuni ilikuwa imeanza tu tukiwa na boti hiyo moja ambayo tulikuwa tunapeleka wageni kwenda kuandaa utalii, na lakini pia Tuliwachukua wavuvi ambao kama almost walikuwa ni wanne. Tulichukua wavuvi baada ya kuunganisha timu pamoja wavuvi, mimi huko nipo kwenye masuala ya mtandao, nafanya masuala ya marketing na tafuta wateja. Kwa hiyo baadaye biashara ile ikakua kidogo. Baada ya kukua, tukaongeza boti ya pili, lakini kabla ya kuongeza boti ya pili tulipata pia, tuliona fursa kwamba wageni wengi wanakuja Mafia na hoteli za Mafia kipindi hicho ilikuwa ni bei ghali. Hoteli zilizokuwepo hapa ilikuwa ni zile ambazo kuanzia 500,000 ambayo ili mgeni aje kulala. Lakini sisi baada ya hapo kuona hiyo opportunity tukaenda, kuna sehemu hapa beach karibu na Butiama kama mnapafahamu pale, tukaingia mkataba na mwenye eneo. Kuna mtu ana eneo pale beach plot, tukaingia mkataba tukaanza kuanza na tenti moja, yani tenti la kulala wageni, kwamba tukatangaza kwenye mtandao, wageni wakaanza kufanyaje kuja kwenye tenti moja. Baadaye tukaongeza chumba cha tukaanza kujenga chumba cha kwanza. Baada ya kupata mafanikio tukajenga chumba cha pili, chumba cha tatu hadi chumba cha saba. Lakini pia baada ukiachana na hiyo maendeleo ambayo tumepata kutokana na ile biashara na surviving tulizofanya, maanake tukafanikiwa pia kupata sehemu nyingine ambayo Mosaf ile kampuni kwa kuwa inafanya vizuri zaidi, tukaona opportunities. Tukaona opportunities, kuna sehemu kama unapajua hapa halmashauri chini pale kuna karibu na Tampesa, kuna sehemu ambayo baada ya kuona kwamba tuna experience ya masuala ya kutafuta wageni na masuala ya utalii, tukajenga campsite ni kwa ajili ya wageni na vitu vingine. Kwa hiyo tunafanya biashara kidogo kidogo, na katika juhudi ambazo tunazofanya ndio tunafanya tunapata maendeleo. Lakini ukiachana na hapo, tuna vitu ambavyo tunafanya, tuna sehemu za kulaza wageni, mfano kuna sehemu nyingine ambayo inaitwa Dindini, lakini hizo ni katika ile tumetoka chini tunaenda juu. Kwa hiyo ili kufanya biashara na kuweza kupata maendeleo, jambo moja, huwezi kufanya biashara peke yako. Watu wengi wanafeli kwa sababu hawataki kushirikiana, na ukiwa na kampuni kuna fursa kubwa sana ya kufanya biashara. Mfano kama hapo kuna hiyo unaambiwa kuna tenda fulani inatakiwa ufanye. Katika hiyo tenda ni lazima uwe na kampuni. Watu wengi wanaenda pale, baadaye wanakuja wanafanyaje? Wanafeli. Wanaambiwa kampuni lazima iwe at least na miaka 2. Wewe hujawahi kufungua kampuni na huna kampuni. Japo kuna changamoto katika masuala ya kampuni. Masuala watu wengi wanajua wanakimbia kampuni ni kwa sababu ya kufanya compliance. Kwenye masuala ya kampuni ni lazima ufanye compliance. Compliance kwanza ni ya kuhusu masuala ya kikodi, kwamba kila kitu ukiweke kwenye mpangilio, kutunza data. Watu wengi hatutunzi data, hatuna elimu ya kuhusu kodi na pia kukimbia gharama, kwa sababu ukiwa kwenye masuala ya kampuni unatakiwa uwe na mhasibu. Kuna mhasibu ambaye uko naye ndani na mhasibu ambaye yule wa CPA ni Certified Public Accountant. Mara nyingi watu wengi wanakimbia kutokana na hili, kwa sababu kampuni inaweza isifanye kazi, lakini wewe kuna watu unatakiwa uwalipe, na mwingine anakiona kizuri cha kufanya binafsi kwamba hana haja ya kuwa na mtu ambaye CPA, yani Certified Public Accountant. Kwa hiyo ndio watu wengi huwa wanakimbia kwa ajili ya hivyo. Lakini katika mafanikio ambayo tumepata kutokana na hizo kampuni sisi mfano kampuni ambayo ni Mosaf Service Limited ina ajira ambazo sio rasmi almost ni watu 250 hapa Mafia. Tuna watu ambao agents Mafia 250 ambao wanafanya kazi hizo za masuala ya mobile ambao tumewapa fursa, na kuna vijana ambao almost kama vijana 50 ambao mnaona wanazunguka mtaani. Wale vijana kama unaona, maanake wanauza laini, wanafanya vitu vingine. Tumewapa opportunity ya mtu wa chini anaweza kalipwa kuanzia 100,000 hadi 800,000 wapo wanalipwa. Kwa hiyo chengine mimi nadhani kwa kuhusu biashara tunaweza kaisha hapo ili tupate muda na watu wengine wapate kuongea zaidi, lakini na mimi nikasema kwamba sitaongea, niongee ushauri wangu kwa mwenyekiti kwamba tunahitaji Mafia, tunahitaji Mafia ikue na tunahitaji Mafia ipate maendeleo. Kuna jambo moja ambalo sasa hivi Mafia inaonekana kwamba inakuja hivi inakuwa, japo haipo kubwa, lakini ipo katikati hapa inataka kukua. Katika masuala ya kuipanga Mafia, tuhitaji tu kupanga kwa ajili ya kujenga hoteli au kujenga nyumba. Tunachohitaji kuipanga Mafia sasa hivi ni Kuipanga Mafia kwamba tuipange kuanzia sekta zote, kuanzia uchumi, kuanzia kila kitu, kwamba hapa Kilindoni itakuwa vipi, Utende itakuwa vipi, jinsi gani staili ya kujenga, kwa sababu Mafia ni sehemu ambayo pia ni sehemu ya utalii, lakini pia ni sehemu ya uvuvi. Kwa hiyo tupange kwamba uvuvi utakuwaje Mafia, tupange Mafia utalii utakuwaje, lakini sio tu kupanga kwamba tunapanga kuhusu kujenga nyumba ya utalii, hapana, kwamba tuijenge Mafia ambayo kuipanga kama sasa hivi unaweza ukasikia kwamba hata hapa mfano Mafia, hata tukizungumzia sehemu hata masuala ya starehe kwamba kuna yani kama msukumano fulani, mfano masuala ya starehe kwamba hakuna sehemu ambayo hata Mafia ya kusema kwamba sehemu hii ni kwa ajili ya starehe, sehemu hii kwa ajili ya kukaa kimya, sehemu hii ni kwa ajili ya yani wananchi, kwamba eneo hili mtu akiingia anakuwa kwamba ameingia sehemu ambayo wananchi kwamba haitakiwi kelele. Kwa hiyo tuipange Mafia yani kwa pamoja na tupate maendeleo. Mimi nadhani kuna fursa kubwa ya kuipanga Mafia, lakini sio tu kwamba kujenga, ni kuipanga Mafia kwa ukubwa zaidi. Na chengine kama sisi kwenye sekta ya utalii tuna changamoto kubwa, maanake tuna changamoto ya masuala ya kuimarket Mafia, kwamba tunaomba ushirikiano wenu baina ya serikali na sisi sekta binafsi, kwamba ushirikiano wa jinsi gani ya kuifanyia marketing Mafia, kwamba sisi wafanyabiashara tunategemea kwamba tupate wateja, lakini kama wateja wale hatujashirikiana kuitafuta, maanake hatuwezi kufanikiwa. Mimi naomba nishukuru.